Kwa uwezo wa Ushuani Media nitazunguka kanisa lote la Cathedral na Wakristo kuwazungukia na kujua siku ya Ijumaa imekaa vipi. Na nimefika katika kanisa kuu jimbo la Sumbawanga mjini ambapo Wakristo wote wamekusanyika hapa. Lakini pia kabla ya yote tumepata picha, wao walikuwa wanazungusha msalaba huko kwenye mitaa mbalimbali ya Sumbawanga. Sasa swali linakuja, Wakristo wanafaidika vipi na kuzungusha msalaba? Ni kitu gani yani kinakuja kichwani? Lakini pia vitu vingine ambavyo nimeviona ambavyo pia ni vya kuvutia zaidi ni pamoja na maigizo. Kuna igizo ambalo lilikuwa limeandaliwa ambalo lilikuwa linaonesha mateso ya Yesu Kristo alivyokuwa anateswa hapo msalabani. Lakini pia Yesu hakuwa peke yake, alikuwa na watu wawili zaidi ya watatu. Sasa igizo liliandaliwa na nani? Hilo ndo swali nililojiuliza, lakini nimepata mtu ambaye ameandaa igizo. Kwa bahati nzuri niko naye hapa, nataka aniambie kiufupi kwamba ilikuwaje kuwaje, maana igizo limesisimua kama ulivyoona kina mama wengine walikuwa wanatoa machozi pale, ni vile tu maandalizi yalivyokuwa mazuri na ametumia muda gani. Hongera sana kwanza kabla ya yote.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Charles Emmanuel Kimula, ni mwanautume wa kibiblia Jimbo Katoliki la Sumbawanga, na pia ni mwalimu wa igizo hilo ambalo tumelionesha leo Ijumaa Kuu, na sio mara ya kwanza. Kwa sasa ni mwaka wa 5 tunafanya, na imekuwa desturi kama waamini wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga kujaribu kuleta uhalisia wa kile ambacho kilifanyika siku ya Ijumaa Kuu wakati ule kule Yerusalemu. Tunaunganisha matukio mawili katika tukio moja. Tunaanza na karamu ya mwisho ambayo Yesu alikula mara ya mwisho pamoja na wanafunzi wake, na baadaye Yesu alikwenda Getsemane pale katika mto Kedroni. Hapo basi aliwaomba wanafunzi wake waweze kukesha kwa sababu roho yake ilikuwa na huzuni sana.
Umeniambia miaka zaidi ya 5, na hiyo miaka 5 wewe ndio unahusika kuandaa maigizo kama haya?
Mara nyingi nafanya mimi, japo na mimi nilipokea kwa wenzangu. Wakati mwanzoni kabisa tukiwa wadogo, igizo hili lilikuwa linafanyika kanisani. Lilikuwa linafanyika siku ya Jumapili ya Matawi na siku yenyewe ya Ijumaa Kuu ndani ya stage. Lakini baadaye maparoko wanapata mangamuzi tofauti tofauti kila mara. Paroko tulionaye aliona siku ya Ijumaa Kuu ni vizuri watu wakatafakari pamoja tendo la mateso ya Yesu Kristo kupitia jumuiya na vigango tunavyokuwa navyo katika parokia yetu ya Kanisa Kuu. Kwa hiyo aliomba jumuiya watakatifu wote waweze kuandaa, na kwa kuwa mimi ni mwalimu eneo lile, basi haikuwa jambo gumu, na ni kitu ambacho napenda watu wajue mambo yalivyokuwa. Basi nimefanya hayo kadiri nilivyojieleza.
Tumeona vijana ambao umewaandaa ambao walikuwa ni mfano wa Yesu alivyokuwa anasulubiwa pale msalabani. Inakupa ugumu gani kuchagua kwamba huyu kijana anaweza kafaa kuwa kwenye muonekano huu?
Tunapofanya mazoezi kimsingi vijana wote wanafanya kwa nafasi zote, lakini mwisho tunapokwenda kuhitimisha nakuwa nimeshaona huyu anafaa hapa, huyu hafai hapa. Kwa wale vijana ulivyowaona, wale askari wanaweza kuwa Yesu, wanaweza kuwa mitume, wanaweza kuwa wahalifu kama ulivyoona Yesu alikuwa na wahalifu wawili. Watu wengi mara nyingi wanamjua Yesu tu mmoja, lakini wale wengine, yule wa kushoto anaitwa Gestus na huyu wa kulia anaitwa Dismas. Kwa hiyo hawa walisulubishwa pamoja na Bwana Yesu, na kusulubiwa kwa Yesu kimsingi, Yesu hakuwa mara ya kwanza. Kabla yake watu mbalimbali wamewahi kusulubiwa, na adhabu ile ilikuwa inatolewa kwa wahalifu, hasa wanyang'anyi au magaidi ambao walikuwa wamehukumiwa na serikali ya wakati huo ambao ni ya Kirumi. Basi Warumi waliwasulubisha hivyo ili kukomesha ukatili ambao walikuwa wameufanya. Kumbe Yesu alihukumiwa kama muhaini aliyekuwa anataka kufanya mapinduzi. Lakini mapinduzi ya Yesu kimsingi yalikuwa ni mapinduzi ya kiroho. Ndio maana kwenye kesi hata alimwambia Pilato kwamba ufalme wangu mimi sio wa ulimwengu, ufalme wangu ni wa roho. Yesu anataka atawale roho, atawale maisha yetu.
Asante. Kwa kumalizia, ni kuachie uendelee na misa.
Umeniambia kwamba wewe pia umepokea kutoka kwa watu ambao walikuwepo hiyo miaka 5 iliyopita, kwa maana hiyo walikufundisha. Na wewe je, kuna jitihada yoyote ambao mpaka sasa hivi unawaandaa vijana kwamba hapo baadaye pia wawe ni vijana wazuri kwa ajili ya kuandaa hichi kitu?
Najitahidi kadiri ninavyoweza. Kimsingi wale wote ambao umewaona wanaigiza wanaweza kufundisha na wanaweza kuigiza, kwa sababu lengo ni kwamba kama si tulipokea kwa kaka zetu ama baba zetu, basi jambo hili tumeliendeleza. Wakati ule nakumbuka paroko wakati ule alikuwa Father Wilbrod Tangi, baadaye amekuja Father Deodatus Memba, amepita Padri Emili Ruaga, na amepita Padri Nkungwe. Basi ni mapokeo ambayo tumeendelea kupokezana, na naamini jambo hili kama linafaa kufundisha watu kama ulivyolishiriki leo. Tulianza karibu saa 5 au saa 6 kasoro kulingana na mvua, lakini utaratibu wetu ulikuwa kila mara tunaanza saa 4 kamili katika eneo ambalo tumelipendekeza.
Asante sana. Unawaambia nini Wakristo sasa kwa hii Ijumaa ya leo ambao ni Ijumaa ya mwaka na Ijumaa ya Pasaka?
Kwanza nawaalika tuendelee kutafakari tendo kubwa la ukombozi ambao Kristo aliufanya kupitia msalaba. Na unajua msalaba kwa mfano kwa Wayahudi kwao ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Unapomwambia mtu amekombolewa kwa sababu ya msalaba haina maana, lakini kwa wanaookolewa na huu msalaba ni nguvu ya Mungu. Kwa mwito wangu kwa Wakristo, tuone baraka na neema ni katika msalaba wa Yesu Kristo. Na Kristo mwenyewe alisema atakapoinuliwa juu atatuvuta wote kwake. Juu ni wapi? Ni katika msalaba. Kwa msalaba ni wa maana na ni wa muhimu katika maisha. Msalaba ni upendo, msalaba ni uvumilivu, msalaba ni msamaha, msalaba ni unyenyekevu, msalaba ni maisha. Kwa Kristo amehitimisha maisha yake na anaendelea kutufundisha katika msalaba mambo mengi ambayo hayapiti. Kwa niwalike katika haya ambayo tunayaadhimisha zaidi, Ijumaa tunayo hiyo moja kuu. Unapopata nafasi katika Ijumaa kuu moja, jitahidi sana kutekeleza ibada hiyo ya Ijumaa kuu. Vile vile tuna Alhamisi kuu moja tu. Unapopata nafasi katika hiyo, jua haipo nyingine. Vile vile Jumapili ya Matawi, Pasaka tunayoiendea ipo moja tu, haipo nyingine. Kwa hiyo 2024 Ijumaa kuu ya leo imeisha, tunasubiri 2025 kama Mungu atatupa kibali tena. Kwa kumalizia, kwanza niwashukuru vijana ambao wamefanya igizo la leo, na sio kazi rahisi, ni kazi kidogo ambayo inahitaji majitoleo, muda, lakini pamoja na muda, akili, nafasi. Mimi nawashukuru vijana wote ambao wameshiriki igizo hili kwa namna moja au nyingine. Mungu awabariki na wasiache kujitolea. Lakini pia tunawashukuru viongozi wa kanisa, viongozi wa kigango kile cha hospitali na waamini wote ambao wamejitokeza leo. Mungu aendelee kuwabariki na kuwaweka, bila kumsahau kumshukuru Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na mapadri wanaoongoza parokia yetu kwa kutupatia nafasi ya vijana kuonesha kile ambacho wamejifunza na wamekionesha kwa waamini wenzetu.
Asante sana, nikutakie ibada njema.
Amina.
Asante sana mtazamaji, basi naomba kwa sasa tuendelee kufuatilia Ushuani Media kwa sababu mambo mengi sana yanakuja mazuri, lakini pia usiache kuhudhuria ibada ya Ijumaa Kuu kama ulivyosikia kwamba ni Ijumaa moja tu na ni Alhamisi moja tu. Kwa hivyo unapopata nafasi hakikisha unafika na unahudhuria. Mimi naitwa Danieli Mwasajone wa Ushuani Media. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii, tunafahamika kama Ushuani Media kupitia YouTube, subscribe pale, alafu pia unaweza ukacomment ukalike kupitia Instagram Ushuani Media, Facebook Ushuani Media, TikTok Ushuani Media. Mimi nawatakia ibada njema na Ijumaa Kuu njema. Bye bye.